Msemaji wa serikali yupo na atakuja kutoa neno la serikali. Sikujua kama nitapata nafasi hii ya dhahabu ya kusema neno, ila kwa bahati nzuri jana nikiwa kwenye msiba pale niliandika mashairi kwenye simu yangu kuhusiana na Gardner. Kwa hiyo kama bahati nimepata bahati nitayasoma. Niliandika: ulikuwa jibu kwenye maswali yetu, njia kwenye safari yetu, mwalimu kwenye shule yetu ya burudani, ja alikupa kazi kuibeba tasnia kwenye jahazi, mkali wa kuzibrandi singo, mkali uliofanya watu wakapenda kuzisikiliza jingo. Katika ulimwengu wa kuiga ulifanikiwa kuigwa, jenerali la sauti, saluti zinapigwa. Somo la standard umetufunza vizuri, hata ikiwa kwenye majonzi bado flow ni viburi. Wewe ndio maana halisi ya sanaa, ni upekee. Kwenye mstari huu wa mwisho, namwomba Mwenyezi Mungu akupokee. Asanteni sana.
Asante. Mara baada ya salamu hizo,
Bwana Yesu asifiwe. Mimi pamoja na kutambulishwa kuwa katibu mkuu, lakini mimi ni mwanahabari mwenzake na Gardner, na naomba kuchukua nafasi hii kuwapa pole sana familia, poleni sana Clouds kwa msiba huu mkubwa. Mimi ni kati ya watangazaji ambao sauti zetu zilisababisha tukapoteza confidence, lakini kutokana na utangazaji wa Gardner na sauti yake nzito na hii nzito eti, basi tukapata confidence. Lakini nilichotaka kusema, Gardner katika kazi hii ya utangazaji aliweka vitu vingi sana, pamoja na vyote vilivyotajwa, lakini zaidi aliweka ubunifu. Gardner ni kizazi cha watangazaji cha sisi, yaani ukiondoa wale wa zamani wa miaka ya 90, 80 ngapi, sisi wa karibia ya 2000 na baada ya 2000 ndio kizazi chetu pamoja na Gardner. Ilikuwa ni kazi kubwa sana kuwashawishi vijana wapende kusikiliza redio. Gardner alifanya kazi kubwa ya kuwashawishi vijana wapende kusikiliza redio. Tunashukuru sana kwa mchango wake na maisha yake. Lakini kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Gardner amefanya kazi kubwa sana ya kupromoti sanaa. Tunamshukuru sana kwa mchango wake, tunashukuru sana kwa maisha yake. Lakini zaidi ni kwa haya ambayo wengi wameyasema na si vibaya kuyarudia, kwamba tunapoishi duniani basi tuwe baraka kwa wengine. Gardner alikuwa baraka kwa wengine. Kuna msanii mmoja wa Kenya, msanii wa Injili anaitwa Barton King, alikuwa anaimba, sijui kama sauti yangu ni nzuri, naomba niwe baraka kwa wengine. DJ, kama ukiweza kupiga huo wimbo tutakuwa tumemtendea haki sana Gardner. Maisha yake yote yamekuwa baraka kwa wengine, na ndio maana kila mmoja akija hapa anasema shukrani zake na baraka zake. Nawashukuru sana kwa kunipa nafasi, japo sikujiandaa sasa. Sasa tukitoka hapa sasa na wewe uje nikufundishe kuwa na sauti nzito kama mimi na Gardner. Asante sana.
asante.
Wilaya ndugu yangu Kheri James. Nikushukuru sana pia katibu mkuu wa wizara, niwashukuru sana ni hapa namuona KR, nakushukuru sana kwa upendo wako mkubwa. Tunajua ukiwepo kuna salamu za Mheshimiwa Rais. Lakini nashukuru sana pia mtendaji wa benki ya CRDB Tanzania pamoja na wageni wote ambao wamefika kwenye msiba huu mkubwa sana. Kwanza mtuwie radhi kwa sababu ya matukio kadhaa ambayo yapo kwenye mkoa wetu, lakini tukasema ni muhimu sana hata kama ni kwa kuchelewa, lakini tuweze kufika ili angalau tuweze kulia sote kwa pamoja katika msiba huu mkubwa wa ndugu yetu Gardner. Mimi kama mkuu wa mkoa nilipata bahati tu ya kuzungumza mara kadhaa, na wakati fulani nilipotembelea pale Clouds nimepata pia kukutana naye, lakini mara baada ya msiba nilimpigia mkurugenzi mtendaji wa Clouds ili angalau tuzungumze naye na kumpatia pole sana kwa sababu ya kuondokewa kwa mtu muhimu. Lakini nyinyi mtakumbuka kwamba Gardner alijipatia umaarufu mkubwa kutokana na ucheshi na aina hasa utangazaji wake katika kipindi cha Jahazi, na hadi umauti unamkuta mtangazaji huyu alikuwa Amelazwa kama ambavyo taarifa tumeipata sote kwa pamoja. Lakini katika mahojiano yake na kipindi cha XXL yaliyofanyika mwanzoni mwa mwezi huu, Gardner alisema alianza kujisikia vibaya wiki chache zilizopita na baadaye akapelekwa hospitali ambapo aligundulika kuwa na tatizo ambalo lilipaswa kulazwa. Na Machi 17 mwaka huu, binti yake msanii wa Bongo Flava Malkia Karen alitupia katika ukurasa wake wa Instagram akiwa na baba yake marehemu ambaye sasa amelala. Na Gardner pamoja na mtoto wake ambaye ni mjukuu wake wakiwa katika moja ya hoteli akimtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa akitimiza miaka 50. Baada ya watu maarufu wakiwemo viongozi wa serikali, wanasiasa pamoja na wasanii, muda mfupi baada ya taarifa hiyo katika kurasa zao waliweka picha mtangazaji huyu akiwa kazini enzi za uhai wake kama sehemu ya kuomboleza kifo chake. Hii inamaanisha alikaa vizuri na watu wengi, na ndio maana wengi tumeguswa na mioyo yetu inasononeka. Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni ndugu yangu Msigwa katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, nimeshtushwa, nimeumia na nimesikitishwa sana kifo cha Gardner G Habash, mtangazaji mwandamizi wa vyombo vya habari. Lala salama bro, umefanya mengi katika tasnia yetu ya habari, mwendo umeumaliza, huna baya. Poleni na familia, Clouds Media, ndugu jamaa na marafiki. Na kwa sababu uko hapa ndugu yangu Msigwa, nimefuatilia na nikaona namna gani pia ulivyobeba dhana hii kubwa kuwa ni msiba wa kitaifa pia. Pole, lakini poleni sana pia na familia wote kwa ujumla wake. Aliyewahi pia kuwa mbunge wa Mikumi ndugu yangu Haule, msanii wa hip hop, ameandika, pumzika kwa amani ndugu yangu Captain, tangulia na sisi tunafuatia kaka. Poleni sana Malkia Karen, Clouds Media Group pamoja na ndugu na jamaa na marafiki kwa kifo hiki kubwa cha mpendwa wetu. Tumwombee hii ndugu yetu aweze kulala mahali pema peponi. Na msanii pia Bongo Flava Nandy ameandika, da kaka yangu pumzika kwa amani, wewe ni moja ya mtu poa sana na unayetoa support na msaada mkubwa. Moyo wako upo moyoni mwetu. Rest in peace brother, pumzika kwa amani kaka. Hii inamaanisha kwamba ndugu yetu Captain Gardner pia ameumiza wasanii wengi, wakiwemo wasanii ambao wamepata muda wa kutweet mambo ya msingi. Ndamaradi pia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, Gardner jamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu akupumzishe kwa amani kaka, pumzika kwa amani kaka yangu, kazi ya Mungu haina makosa. Nihitimishe tu kwa kusema msiba